Kila wakati na unasema ya kwamba wewe ni pasta, wewe ni mhubiri, wewe ni mshiriki, wewe ni mlinzi na wewe ndio unaharibu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Papa Mwandiche pamoja na familia, nataka kusema ya kwamba pole sana. Mchane sijui ameenda wapi, ninataka kumwambia pole sana. Kifo yuko na kifo ni lazima. Kuzaliwa ni bahati, lakini kifo ni lazima. Hata tunaposoma tunaona ya kwamba katika Zaburi inatuambia ya kwamba hakuna yeyote ambaye ataishi bila kuonja mauti. Kwa hivyo yote tunasema tu asante, maana inatuambia kwamba tukashukuru kwa kila jambo. Ninataka kusema ya kwamba tumeona hapa mjane ni pato mtoko, na lakini mimi nilikuwa mtoko kupita yeye. Mzee wangu alikufa nikiishi naye miaka 10 peke yake. Hata sikuonako uzuri wa mwanamume, lakini najua ya kwamba Mungu alinitetea, ndio kwa sababu ninaonekana jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kuambia mchana ya kwamba siri ni kwamba kumpokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha na maisha itaendelea. Ninataka kushukuru kwa msomaji amesoma kitabu cha Mwanzo ambacho kinatuambia kuhusu Abraham. Tunaona huyo Abraham alikuwa mtu ambaye baba yake ambaye alikuwa mtu wa miungu, lakini katika hiyo hali Mungu aliona Abraham na Abraham akampendeza na akataka kumuokoa huyo Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Abraham, toka katika nyumba ya baba yako, toka katika jamii yako, toka katika mahali penye umekaa. Na alifanya hivyo Abraham. Mungu akamwambia ya kwamba atamfanya kuwa taifa kuu, na akamwambia ya kwamba atamubariki, na tena akasema ya kwamba atamtukuza jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikaonekana ya kwamba Abraham hakika alifanya hivyo, na akaambia Abraham ya kwamba wale ambao watakubariki pia mimi nitawabariki, na wale ambao watakulahani na pia mimi nitawalahani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo wewe na mimi ndio Abraham. Neno la Mungu linatuambia wewe na mimi, linatuambia ya kwamba tukatoka katika nchi hii, tukatoka mahali penye unakaa, tukatoka katika nyumba ya baba zetu. Tunajua baba zetu walikuwa na miungu, na hiyo miungu ilikuwa mibaya, hiyo miungu ilimwasi Mungu, hata Mungu akaona ya kwamba sio vyema. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia ya kwamba wewe na mimi tukatoka katika miungu ambayo tumekwamilia. Anatuambia ya kwamba Mungu anataka kubariki wewe na mimi, Mungu anataka kubariki uzao wetu, Mungu anataka kubariki watoto wetu. Kwa hivyo nakuambia ya kwamba wewe na mimi tukatoke katika miungu ambayo tumekwamilia. Tunaona ya kwamba hakika Abraham alitoka na akaenda, alimwambia nitakupeleka ama nitakuonyesha hiyo nchi. Kwa hivyo Mungu anataka kutuonyesha nchi ambayo tutakaa na amani. Mtu aseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona ya kwamba wewe na mimi tumekwamilia, maana tunaona ya kwamba huyu Abraham alipotoka alienda na Lutu, ambapo Mungu alimwambia wewe, hakusema nyinyi, bali alisema wewe, naye akachukua Abraham. Ikaonekana ya kwamba ingawache tunaenda makanisa, lakini tumepepa vitu vingine ambavyo tumeenda navyo kanisani vinatusumbua, vimezuia baraka zetu, kuona baraka zetu. Hiyo miungu ambayo umepepa wewe, umekatalia kwa miungu ambayo Mungu anakuambia ya kwamba wachana na hizo miungu, lakini wewe umekwamilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuambia ya kwamba anataka kuokoa wewe, anataka kuokoa watoto wako, lakini umekwamilia. Wewe ni pastor kama mimi, lakini umekwamilia miungu. Unasema hiyo miungu ni ya papa yangu, siyo yako, ni ya papa yako. Wachia papa pepe misiko yake, wewe upepe misiko yako. Pigia Bwana makofi. Haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja. Siku ya leo Mungu anataka moyo wako. Amesema wewe, Amesema wewe, amesema wewe, anataka moyo wako, sio moyo wa mwingine, sio moyo wa mume wako, sio moyo wa mtoto wako, bali anataka roho yako, anataka kukuokoa siku ya leo. Huyu alienda nayo, na pia sisi tumepepa, hata mahali penye tumekaa hapa tuko naso. Haleluya, tumepepa, hata tumefunga kwa nchi, kwa nguo, tunasema ya kwamba hii ndio itatusaidia, lakini hakuna mahali penye hiyo miungu itakusaidia wewe. Ndio unasaidia, sio miungu ikusaidia wewe. Haleluya. Ninahubiri Yesu, sihubiri mtu, ninahubiri Yesu. Haleluya. Tukaona ya kwamba katika kitabu cha Mithali inatuambia ya kwamba Mithali 13 verse 11 inasema ya kwamba hiyo miungu ama mali ambao unaipata kwa haraka itaisha haraka. Haleluya. Na hiyo miungu ambao wewe unapata, hiyo ndio majini yenye sisi tumeweka. Tunasema ya kwamba tunataka majini ili ikatuletea amani. Ole wako wewe mzee, ole wako wewe mama ambao uko na majini kwa boma, wewe wachana na hayo, unaenda kuangamizwa, unaenda kukufa, inaenda kukufa. Anatuambia ya kwamba hutaishi na amani. Haleluya. Tuko pamoja, simupikie Bwana makofi. Haleluya. Tuko pamoja. Ninahubiri Yesu, ninahubiri Yesu, sihubiri mtu. Na ukijua ya kwamba wewe uko na hizo vitu ninakukanyaka, hebu toa mikono pita, kwa sababu mimi natafuta ufalme wa mbinguni. Sitaki kutafuta ufalme wa ulimwengu ama mali ya ulimwengu, la, mimi natafuta ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linaendelea kutuambia kwamba afadhali uwe na mali kidogo na kumcha Bwana kuliko kuwa na mali nyingi na mateso mingi. Haleluya. Hiyo ni Mithali 15:16 inatuambia ya kwamba uwe na mali kidogo ambayo na kumcha Bwana kuliko kuwa na mali nyingi na kufadhaika na kuwa na shida. Hiyo mali ambayo unataka kuilisha, lazima utatoa mtu sadaka, damu ya mtu. Ole wako ambao unafanya maneno kama hayo, moto umekuongoja. Mtu asema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeweka hizo vitu, tunanyanyasa watoto. Watoto wanapoenda shule hawaoni. Kama sisi pastors tunakutana na hayo maneno, tunakutana na hiyo shida, ni kwa sababu ya mwanadamu ambao anatafuta mali haraka. Ole wako ambao unatafuta mali haraka. Tunaona huyo mzee Abraham, Mungu alimuita na akawacha. Wakati wa leo ni neno la Mungu ambalo linakuambia wewe, wacha hayo maneno. Mungu anatafuta moyo wako, Mungu anataka kukomboa, maana anakupenda. Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba hebu kasimame na hiyo miungu zako, hebu kaendelea kusimama na ucha wako, tuone kama utakuokoa. La, hautakuokoa. Hiyo ni Isaya 47 verse 12 inasema ya kwamba hebu kasimame nayo. Hakuna siku ambayo utasimama na ikuokoe. Utaendelea kupata shida, utaendelea kuteseka. Na watu ambao wako na hizo vitu ndio wanateseka zaidi. Ninakwambia ya kwamba inakusaidia nini? Wachane na vitu hivyo. Wamama vikumba, wachane na vikumba kila wakati. Wamama ninawaambia wakati wa leo kuokota makaratasi ya wenyewe, hata wazee, hiyo ni miungu. Ninawatangazia, wachane na mambo kama hayo, mkapate kuokolewa. Mungu anamtaka. Pigia Bwana makofi. Mpaka mumefanya watoto, unapopita mahali wanaficha watoto, ni kwa sababu ya wewe mama. Lakini unavaa nguo nyeupe kama vile pasta amevaa, unatembea kama pasta, tena unakuwa na tumbo kubwa kama hii ya pasta unapotembea. Biblia ndiyo hiyo, ni kwa sababu ni wa pasta, na wewe ndio unatupa mifupa kila wakati, na wewe ndio wabitina kila wakati, na unasema ya kwamba wewe ni pasta, wewe ni mhubiri, wewe ni mshiriki, wewe ni mlinzi, na wewe ndio unaharibu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninahubiri Yesu, ninahubiri Yesu. Mtu mwenye ananionea vibaya, fanya lenye unataka, lakini naenda kwangu. Kwangu ni kwa mwalimu Kakarini, nitaenda kula aliniachia boma, ndio kwa sababu nimenona. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asema amen. Ninakanyaka mtu ama ni kama ninakukanyaka, toa miguu. Nimekwambia toa miguu nipite. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Napomalizia, neno la Mungu linasema ya kwamba hawa manabii wa bahari walienda wakasema ya kwamba wanatolea Mungu sadaka, na walipowasha moto hawakuona moto. Walirukaruka, wakajikatakata, wakaita ni bahari yake, wakaita miungu zao. Hakuna muungu ambao ulionekana, hakuna hata kitoko, hakuna hata kitoko. Lakini Elisha alipoita, alipoanza kuita, moto ulishuka. Na kile ambacho kilifuata, ninataka kuambia ya kwamba hao manabii wote waliuawa. Ninataka kutangazia wewe mpendwa ambao uko hapa na uko na miungu nyumbani, tayari imekufa. Pigia Bwana makofi. Tumeachilia moto, moto wa mbinguni, moto ulao. Nimeteketeza, imechomeka, imeungua, inakufa, inalia. Ikienda utapata nothing. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaenda nyumbani ufikirie ya kwamba okumeri kukwo kula kuliyo yanu kuyukha, yani ni nyoka. Utasema ya kwamba utaenda ufike huko upate kama iko Mary amekufa. Haleluya. Mary amekufa, hutampata. Utaona ya kwamba utamuita Mary, kuja ukunywe uji, hutampata, maana amekufa. Mtu asema asante. Kita motoni ambao tumekatalia, ninataka kuambia, kama hutaki kuacha, wewe ndio utakufa. Hao manabii wote waliuawa, hakuna hata mmoja ambaye alibaki. Ninataka kumwambia kwamba hebu kaamke siku ya leo, ukajue ya kwamba Mungu anakutafuta. Mungu anataka moyo wako, anataka ukombolee. Huyo mjamaa Abraham aliokoka ama alibatilika akiwa na miaka 75. Uko na miaka ngapi? Ninataka kusema ya kwamba ukitaja tu neno wokovu, mzee atakwambia ya kwamba ni ya vijana. Na ukiambia vijana okoka, atakwambia nitazeeka kwanza, bado mimi ninafunja mifupa. Wacha nikuambie ya kwamba hiyo mifupa ambayo unafunja wewe kijana, jehanamu imekuongojea. Hiyo mifupa ambayo unafunja, nataka kuambia moto imekuongojea. Hiyo kila wakati unabomoa nyumba za wenyewe ni kwa sababu unafunja mifupa, moto umekuongojea. Kama wewe uko hapa na kijana na uko na mzee wako, hebu ende kwa mzee wako, wachana wazee wa wenyewe. Na wewe vijana ambao umekwamilia wapipi wa wenyewe, ninataka kuambia kwamba wachane na pipi wa wenyewe, wewe ambatana na wako. Haleluya, mutakufa wote. Maana ndio neno la Mungu linasema Mungu anataka moyo wako. Bikhola bibio biukholanga imberi wa Yesu. Nyinyi wamama. Bikumba bibio biukhupanga imberi wa Yesu. Haya,
Khupanga imberi wa Yesu. Wamwene olitsa khwilolela.
Hey, wai wuwo wukholanga imberi wa Yesu.
Wamwene olitsa khwilolela.
Leta sadaka, leta sadaka.
Ni wakati wa sadaka.
Oh, umanyi wuwo wukholanga imberi wa Yesu.
Wamwene olitsa khwilolela.
Papa.
Wukholanga imberi wa Yesu. Tutoe sadaka.
Oh, Mary wuwo yuwabikha ulitsa khwelolerewe.
Wamwene olitsa khwilolela. Papa, wanga imberi wa Yesu. Oh, wamwene olitsa khwilolela.
Oh, umanyi wuwo wukholanga imberi wa Yesu iwe. Haleluya, haleluya, sadaka. Sadaka, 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 sadaka. Tuamke tulete sadaka.
Wamwene olitsa khwilolela.
Oh, chimbemba chicho chukholanga imberi wa Papa.
Olitsa khwilolela.
Yeah.
Syokholanga imberi wa Yesu.
Oh.
Oh, wamwene olitsa khwilolela.
Oh, lichenda lilyo luchendanga imberi wa Papa. Haleluya, mwana wa Mungu. Hakika ndiye Baba, utabaki kuwa Baba. Haleluya, Yesu.
Oh, wamwene olitsa khwilolela.
Oh, lichenda lilyo luchendanga imberi wa Papa.
Oh, wamwene olitsa khwilolela.
Hey, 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 hey. Oh.
Oh, wamwene olitsa khwilolela.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu. Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu. Oh, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye
Kweli njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipinga, nguvu zake ndizo. Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipinga, nguvu zake ndizo. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kweli damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atani. Oh, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atani. Oh, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele. Oh, kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba, na uombee sadaka.
Oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Wacha tuombee sadaka. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, nakuinua mchana wa leo nikisema ni asante kwa sababu umekuwa Ebeneza katika maisha yetu, Jehova Mtakatifu. Asante mwana wa Mungu, kwa maana watu wako wamejipapasa mfukoni, Jehova, na wametoa sadaka kwa ajili ya matanga haya. Jehova Mtakatifu, kila mmoja namleta mikononi mwako. Kuna wengi walikuwa wanataka watoto wao wafungulie kwa ajili ya sadaka, Jehova Mtakatifu. Kuna wengine walitaka, Jehova Mtakatifu, wainuke katika maisha, Baba yangu. Wengi walitoa kwa maziwa, wengi walitoa kwa biashara, wengi watoto wao wameinua. Jehova Mtakatifu, wabarikisha wote mikononi mwako. Najua ya kwamba kila mmoja, Jehova Mtakatifu, utamtakasa na utabariki mikono yao kwa sababu wewe ni Jehova. Hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Baba, shetani wa miinuko, Jehova Mtakatifu, kwa ajili ya hii sadaka, Jehova, nakataa katika jina la Yesu Kristo akapate kushindwa. Asante Mtakatifu, asante Jehova. Nisiloomba kwa ajili ya sadaka, Baba yangu, wewe unaniombea. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Nitasoma mstari wetu ambao utaweza kutuelekeza na mnenaji wetu. Ni kitabu cha Mwanzo, mlango wa 12, mstari wa 1 hadi wa 4. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Bwana akawa amemwambia Abrahamu, "Ondoka katika nchi yako, waache watu wako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki. Nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nitawabariki wale wanaokubariki, yoyote akulaanie nitamlaani.
Na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Hivyo Abraham akaondoka kama Bwana alivyokuwa amemwambia, naye Loti akaondoka pamoja naye. Wakati Abraham alipoitwa aondoke Haran, alikuwa na miaka 75. Nitarudia, ni kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana akawa amemwambia Abraham, ondoka katika nchi yako, waache watu na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nitawabariki wale wanaokubariki, yoyote akulaanie nitamlaani, na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Hivyo Abraham akaondoka kama Bwana alivyokuwa amemwambia, naye Loti akaondoka pamoja naye. Wakati Abraham alivyoitwa aondoke Haran, alikuwa na miaka 75. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Oh, ita Yesu, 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 naomba unisikie, unisikie unapozuru wengine, usini kiti chako cha rehema na kitazama, makoti napika pale, nisamee. Oh, ita Yesu, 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 naomba unisikie, unisikie unapozuru wengine, usini oh, mfariji peke yako wala wengine wala duniani pote, Bwana mwingi. Oh, ita Yesu, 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 naomba unisikie, oh, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati ambapo ninakuinua, ninakushukuru kwa sababu imekupendeza tukakusanyike katika hili boma, ni kwa sababu ya kufariji mwenzetu. Mungu wangu, una sababu iliyo kuu, Mungu wangu, tukaweze kuingia mahali hapa na mapenzi yako ambayo umeweza kuandaa Jehova, hatuna budi mfalme Baba kupinga na kuleta vikwazo. Baba yangu, tumehuzunika, tumekwasana, tumenena yasiyotii sauti yako. Ni wakati wa sasa ambapo tunaomba msamaha kaweze kutusamehe. Mahala ambapo tumepita kiasi ni kwa sababu ya unenaji, ni kwa sababu ya kukata kwa ajili ya hukumu, mfalme ambaye sisi binadamu tunajiwekea na sio nafasi yetu. Tunaomba msamaha akaweze kutusamehe. Ewe Roho wa Bwana, shuka ukalete malaki Jehova. Mnenaji amesimama mahali hapa ni kwa sababu ya kutupa neno. Neno ambalo linakuja katika hii nafasi likawe msaada, likawe la kukomboa, likawe la kutupanguza machozi, ili sifa zikakurudie, kwa maana we ni Ebeneza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tenda kazi yako sawasawa na mapenzi yako, na tuinue jina lako na uitwe mbarikiwa. Asante kwa maana unaonekana. Asante kwa maana Baba umeheshimiwa. Asante kwa utukufu wako Jehova. Utende kazi sawasawa na mapenzi yako Jehova, ni kwa sababu ya neema yako. Uinuliwe, upewe sifa, kwa maana unatosha. Ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Mtu aseme amen.